Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu yangu Muislamu na usiyekuwa Muislamu, ni online au YouTube ya Mwaipopo Online TV. Popote duniani unaweza ukasubscribe, ukacomment ili uendelee kuona mwendelezo wa mada tunazozieleza. Mada zetu sisi huwa hatufuatilii mtu, ila tunazungumza haki. Na ndio kazi walikuja kuifanya mitume, mpaka mitume wakaonekana wabaya kwa sababu ya kusema haki. Mitume wangeonekana ni wanafiki, wanakubali watu waovu wanavyofanya, basi mitume wasingepata shida. Ukisoma katika historia ya manabii, hakuna nabii aliyekuja kula kuku tu asipate mitihani. Manabii wote wamekuja kupata shida. Ibrahim alitupwa ndani ya moto kwa sababu ya kutaka haki, watu waache kuabudia masanamu. Nabii Yahya bin Zakaria ambaye Wakristo mnamuita Yohana Mbatizaji, yeye aliwekwa gerezani, nabii wa Mungu subhanallah, akatolewa gerezani kwa kinywa cha mfalme, akakatwa kichwa kama kuku. Nabii Yahya bin Zakaria alipokatiwa ni nchi moja inaitwa Syria pale Damascus. Watu wa pale ndio walimkata kichwa, sio hao sasa hivi, zama zile. Wakamkata kichwa nabii wa Mungu, kiwiliwili huku, kichwa huku, kikawekwa kwenye sinia, akapewa mtoto wa mfalme. Fikiria hayo yanayokuta manabii. Fikiri manabii wanayofika kwa sababu ya kusema haki. Ukweli una gharama Muislamu. Na ndio maana Mungu ndani ya Qur'ani akatutaka, enyi mlioamini, mcheni Mwenyezi Mungu ukweli wa kumcha, na semeni ukweli na msadikishe Uislamu wenu kwa vitendo. Ni Mungu anataka watu wawe wa kweli, watu wathibitishe Uislamu kwa vitendo. Sasa watu leo hii tumekuwa tunaficha haki, na ndio sababu utakuta Uislamu, kwa sababu tunataka tuchanganye haki na batili, tunaficha haki wakati haki tunaijua. Hatuwezi tukaificha haki. Waislamu sisi ndio Mungu ametupa ufalme, na Mungu ameeleza ndani ya Qur'ani. Wallahi kaeleza ndani ya Qur'ani. Nenda kasoma Qur'ani surati Nur, sura 24 aya 35. Mungu anasema, no, sura 24 surati Nur aya 35, naam, kama sikosei, surati Nur. Mungu anasema nitakufanyeni nini Waislamu kuwa makhalifa kama nilivyowafanya walioamini kabla yenu. Kuna watu Mungu aliwafanya viongozi kabla yetu, lakini ukishuka chini ya aya Mungu anasema ikiwa kama mtatenda vitendo vizuri, kwanza Mungu atatufanya kuwa viongozi kama aliwafanya walikuwa kabla yetu. Kwa hiyo hapa inaonyesha uongozi ni Mungu ndiye anayefanya watu wawe viongozi, sio akili za mtu. Lakini ili Mungu atufanye kuwa viongozi akasema kama mtatenda vitendo vizuri kisha mkamwamini mwenye, mkatenda vitendo vizuri, hapa ndio kwenye shida. Mkatenda vitendo vizuri, Mungu anasema nitakusimamishieni dini yangu. Kwa hiyo ili dini ya Mungu isimame ni watu kutenda matendo mazuri. Kufeli kwa dini ni watu kutenda matendo mabaya, na ndio yanayofanywa duniani kote. Sasa leo imefikia nchi za kimagharibi ndio zinajifanya kuongoza kwa kupokea watu na kutenda mema, na napenda sana kuyazungumza haya kwa sababu ndio yapo. Hatuwezi kuzungumza mambo ambayo hayapo, Waislamu wenzangu na hata msoko Waislamu. Na ninapogusa magharibi, nchi za kimagharibi, watu wasiojua Uingereza wanasema ni nchi inayokaliwa na Wakristo. Wale wazungu sio Wakristo wala sio Waislamu. Wazungu wapo wapo tu. Mlioko Ulaya mnafikiri mtakubaliana na hilo? Mlioko Marekani mtakubaliana na hili? Natakupeni mfano. Nchi zote za Kiarabu ndio nchi tajiri, japo kuwa hazina maendeleo kama nchi za Kiulaya, lakini ndio nchi tajiri zenye pesa. Wazungu walivyokuwa na akili ndefu sana, wakaona hapana, wao ndio wamefitinisha Kongo inauana, ni wazungu. Wazungu wao ndio wamemfitinisha Saddam, wameenda kumkamata, wamemuua mzee watu bule Saddam Hussein, Saidani Gaddafi. Gaddafi wamemuua bule. Gaddafi kafanya mambo makubwa ya akhirati duniani. Wallahi, hata kama na mabaya ni ya kwake, hakuna mwanadamu aliyetakasika akakosa madhaifu. Lakini hata siku ya kiyama kuna mzani, Mungu atapima, ataangalia mema na mabaya. Gaddafi kajenga misikiti duniani Afrika. Gaddafi amesaidia yatima. Gaddafi kasaidia wajane. Gaddafi kahurumia watu. Nchi yake watu walikuwa wanakula na kusaza. Kwa fitina ya magharibi mzungu kaenda kamkamata kamuua kwa kutumia vibaraka au Waarabu wenzake wa pale pale. Pale pale wakati Mungu anaeleza katika Qur'ani sura Hujurat sura 49, Sura Hujurat aya 15, Mungu anasema nimekuumbeni kutokana na mwanaume mmoja ambaye ni Adam na mwanamke mmoja ambaye ni Hawa, nikakufanyeni mataifa na makabila mbalimbali ili mpate kujuana. Aliyekuwa mbora kwenu ni yule anayemcha Mwenyezi Mungu. Lengo la kutumba Mungu makabila au Wachaga au Wasomali au Wahaya au Wakikuyu au Wajaluo au Wanyakyusa hawa Waarabu ni kujuana tu, lakini mbora Mungu anasema ni yule anayemcha Mwenyezi Mungu. Mbora kwake ni yule mcha Mungu. Na mcha Mungu utamjuaje? Tutapata dalili zake tu.
Sababu mcha Mungu hajifichi, ila nafsi ya mwanadamu inajijua kwamba mimi kwa haya ninayoyafanya nikifa leo kama sijatubu na kwenda motoni. Anajijua kabisa mwanadamu. Kwa haya ninayofanya mimi inshallah biidhnillah Allah akinifanyia wepesi na kwenda jana. Mwanadamu anajua. Sasa tunaposema haya matendo mema, jamani, hebu tupime tuangalie. Saddam Hussein amenyongwa na waliomnyonga ni wazungu kukutumia Waarabu wenzake wa Iraki. Hivi wa Iraki na wale Waarabu watu waliozunguka Iraki wangekataa, huyu Marekani angepata wapi nguvu za kutua kwenda kumpiga Saddam? Saddam ameuawa, lakini amekufa shuhada. Amekufa akiwa na msaafu kwake, mongoni mwake. Anakwenda wallahi ameshika msaafu. Na angalieni kubwa, Saddam ananyongwa, anatoa shahada, anasema ashhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadur rasulullah. Allahu akbar. Wewe utakufa kifo gani? Wewe utakufa kifo gani? Inawezekana hata shahada usikumbuke. Usikumbuke Mungu wako wala mtume wako. Hiki ni kufa, ameuawa Saddam Hussein, rais wa Iraq, kwa kumuonea. Damu ya Muislamu imemwagwa bila hatia yoyote. Damu ya Gaddafi imemwagwa na magharibi bila hatia. Lakini wazungu hawa hawa si haba. Angalieni nchi za Kiarabu zilivyo na matatizo. Watu wanaozama maji wanatoka nchi zao, wanatoka Syria, wanatoka Yemeni, wanatoka Libya, wanazama maji wanakwenda Ulaya kuhitaji makazi na maisha. Kwa nini na Wasomali wote wanahangaika wanakwenda Ulaya? Wallahi kuna Wasomali tunaongea nao wako Uingereza, wanasema tuna freedom kuliko tulivyokuwa Saudia. Tuna uhuru wa ajabu tulivyokuwa nchi yoyote ya Kiarabu. Sasa ndugu zetu Waarabu, haya mnayofanya mnaona ni sahihi? Haya ni sahihi, japo kuwa sio kila Mwarabu, sisemi wote, nisitende hivyo nitakuwa nafanya makosa, lakini kwa majority kubwa ya ndugu zetu Waarabu, kwa kweli hamtutendei haki Waislamu wenzenu. Na haya baadhi ya Waislamu hawataki kuyasema. Mtu anafikiri ukisema Waarabu unasema Uislamu, kumbe Waarabu kitu kingine, Uislamu ni kitu kingine. Ila Waarabu Mungu aliwafadhilisha na heshima kubwa wamepata kwa sababu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ametoka katika wao. Na hata mitume wote nikihesabu wametoka bara la Arabu. Ndio heshima ya Waarabu. Na nusura ya Waarabu ni ile dua aliyoiombea hizo nchi Nabii Ibrahimu. Mungu akaomba Mungu awape neema watu wa jangwa la Arabu lote. Mwenyezi Mungu akasema nitawapa, na hata yule atakaye ni kufuru madamu yuko Arabu country mimi nitampa. Leo Arabu neema mnazopata mnakuwa mnazisalimisha kwa magharibi ili zitumalize, badala ya kuzisalimisha kwetu ili dini ijengwe. Nyinyi Waarabu mwogopeni Mungu. Mwogopeni Mungu. Mnafika mnakaa vikao mnasema hija hapana, lakini mpira uchezwe kwa kisingizio chetu wale wanaingia uwanjani kule wamechanjwa. Nyinyi kwa nini msiruhusu watu wachanjwe ili waende? Kwa nini msiruhusu watu wachanjwe? Acha hilo, angalieni watu wanavyoenda Ulaya. Wazungu wabaya lakini wana utu. Tukubali haya Waislamu wenzangu, wana utu. Angalieni Wasomali, Wasomali wote ni Waislamu, hakuna Msomali hata mmoja Mkristo. Wanauana maskini ya Mungu miaka yote. Mmeshindwa kwenda pale kuambia Wasomali Al-Shababi, nyinyi upande wa serikali wekeni msafu, wekeni silaha chini, muweke Qur'an na Sunna pale. Wallahi hakuna atakayekataa, na atakayekataa pigwe vita. Mmeshindwa kwenda Yemen kufanya hivyo, mmeshindwa kwenda Libya kufanya hivyo, mmeshindwa kwenda Iraq kufanya hivyo, mmeshindwa kwenda Sudani kufanya hivyo. Leo fitna imeingia, Omar Bashir kakamatwa kolokoloni. Leo juzi nimeona wanaandamana tena, wanasema utawala wa kijeshi hatutaki. Hamutaki vipi nyinyi watu akili zenu zikoje? Nyinyi mnafikiri kuongoza nchi ni jambo la mchezo? Mnafikiri jambo la kukurupuka? Mashirika yote ya haki za binadamu yako Ulaya, United Nations, mashirika ya njaa, Human Rights na mambo mengine yote haki za binadamu ziko Ulaya, nyinyi kwenu hamna. Haya bado hata hivyo, ukienda Arabuni, ni nani aliwahi kuja kutoka Afrika Warabuni, Waarabu mkampa uraia? Nani? Wewe kaa utakavyokaa nchi ya Kiarabu, uraia hupati. Kwa nini? Na kazi mnamnyima uraia ni Muislamu wenzenu. Sisemei hata huyo Mkristo, mtasema huyu Mkristo tumwache Mkristo. Haya, hata huyo Muislamu mbona mwapi uraia? Nendeni Ulaya mkaone watu. Mtu akiingia Uingereza, akiingia Amerika, hata Waarabu wenyewe mnavyokwenda kwa muoni. Watu wanapokelewa wakimbizi, watu wanasaidiwa. Wasomali ambao ni Waislamu wote wamepewa maeneo Marekani, Uingereza, wamejenga misikiti, wamejenga paka vyuo, wana television ya Universal TV, kila kitu wanavyo.
Nyinyi Waarabu mmekaa kujibagua kwamba sisi itakusaidieni nyinyi. Mungu ametuumba sote kutoka na mwanaume mmoja ambaye ni Adamu na mwanamke ambaye ni Hawa. Wapi na wapi ndugu zangu Waarabu? Siku moja nimekutana na Mwarabu mmoja Uganda. Tunamuuliza na jamaa yangu anamuuliza, vipi habari za Waarabu? Anasema nzuri. Bwana umetuletea nini? Anasema wallahi nimekuja Afrika kuangalia vitu vitatu tu. Toka nizaliwe sijawahi kuona. Nimekuja kumwangalia kafiri, nimuone kwa macho, huwa naona kwenye TV. Nimekuja kuona na nguruwe, sijawahi kumuona nguruwe. Na nimekuja kuangalia mlevi, sijawahi kumuona mtu amelewa hivi live. Watu watatu nimekuja nione. Wallahi Mwarabu bilionea amegonga visa, analala hoteli pale, analala hoteli Kampala kwa siku analipa $1,000 eti kuja kuangalia vitu vitatu tu basi. Sasa mnafikiri kwa system hiyo kwa nini wazungu wasi advance? Leo hii imefikia mtu akienda Arabuni kufanya kazi, akirudi Afrika anarudi na vilemba na kanzu tu, harudi na chochote. Mtu akienda Ulaya kufanya kazi anarudi anarudi akiwa na rasilimali na anasema nimeondokana sasa kwenye umaskini, nimetoka Ulaya ninajijenga. Ana usafiri wake, ana nyumba safi atajenga na tajiri watu. Waarabu mko wapi? Tangulizeni mema, wema unaondoa ubaya. Na ndivyo kazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa. Wallahi. Na watu wanasilimu kwa kufuata historia ya Mtume, watu hawasilimu kwa kuangalia watu. Sasa hivi hamna, tusidanganye watu. Mtu ukisoma historia ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allahu akbar, nani kiumbe alikuwa kama huyu? Tabia ya Mtume alikuwa hana tamaa, na ndio Mungu akamwita mkweli mwaminifu. Aliaminiwa akatunza imana za Waislamu wenzake Waarabu, za Mayahudi, za hata Wakristo, na ukienda unaikuta hivyo hivyo, na alikuwa na uwezo wa kudhulumu. Na hata alipotaka kufa Mtume alirejesha amana za watu karibu afe. Alirejesha amana za watu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa kuonyeshana hata nyinyi Wakristo, Mtume alikuwa ni mtawala, alikuwa ni kila kitu yeye. Lakini wakati anakufa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alimuuliza mkewe, ndani kuna nini? Mkewe akamwambia dinari 6. Sasa fikiri kwa akili zako, 6 dinar anakuwa nazo nabii, mtawala, kiongozi wa majeshi na kila kitu, amana zote zilikuwa kwake. Anakufa na dinari 6. Pale Mtume akamwambia mkewe, zitoe uwape maskini. Someni historia za manabii. Mtume baadaye akarudi tena akawa hai, alizimia, akarudi kuwa hai kupevuka. Akamuuliza mkewe, vipi dinari 6? Akaambia zipo sita. Akaambia zitoe haraka, sitaki kufa mimi nikaacha ndani kuna kitu. Huyo ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amemuona malaika wa mauti kwa macho, tena anagonga hodi, anapiga hodi, anatoa salamu alaikum, watu wa nyumba ya Mtume niingie. Mtume akamwambia ingia. Mtoto wa Mtume Fatuma ndiye akafungua mlango, akamuona siku hiyo kwa sura, tena amekuja kwa sura nzuri. Mtume akamwambia huyo ndio anayefanya watu wanakuwa mayatima, wamama wanakuwa wajane, anayeondoa ladha ya chakula ni huyo. Na malaika alikuja akamuuliza Muhammad sallallahu alaihi wasallam, unataka kuishi kama alivyoishi Nuhu? Nuhu ameishi miaka 950. Ingekuwa ni mimi na wewe tungemwambia malaika basi mwambie Mungu aniongeze na 50 iwe 1000. Na Mtume amekufa na miaka 63. Mtume alimwambia malaika, haya, nikiishi kama alivyoishi Nuhu, nini baada ya hapo? Ni mauti, ni mauti, ni mauti. Akamwambia fanya kazi aliyokutuma Mwenyezi Mungu. Fatuma alilia, binti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wakati analia Mtume alimuita Fatuma. Wanasema wanavyoni, alimwambia baada ya kufa mimi Fatuma usiwe na hofu, na wewe ukifa utakuwa bega kwa bega na mimi peponi mwanangu. Fatuma baadaye alicheka sana. Allahu akbar. Allah tujalie na sisi tupate janna, utupe ucha Mungu ya Rabbil Alamin, tuwe na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam peponi, tukale kuku na supu na Rasul, na tuwezi kumuona mtume ila pakati wa cha Mungu na ucha Mungu. Tumuombe Allah atupe ucha Mungu. Waarabu, maeneo yote mnayo ya historia za manabii. Ukiangalia Kaaba unaiona, ukiangalia alipoishi Mtume sallallahu alaihi wasallam unaambiwa hii ni nyumba yake, unaiona. Ukitaka kuona walipokufa mashuhada, walipopigana vita mashuhada katika vita vya Uhudi, unapelekwa unaambiwa ni kaburi, hapa alizikwa Hamza, hapa alipigana Mus'ab bin Umair, hapa alisimama Muadh bin Jabal, hapa alisimama Khalid bin Walid. Mnayaona yote, lakini kwa nini mnakosa kuona ucha Mungu na kuamini na yakini na utulivu katika dini? Ukiwa Maka unaambiwa ni maji ya Zamzam kutoka Nabii Ismail. Kwa nini mnakosa yakini na utulivu wa nafsi?
Waislamu tufike sehemu tuelezane ukweli, tubadilike. Maisha ni kubahatisha, kufa ni lazima. Nabii Musa alimhoji Mungu kuhusu kufa, alihofu mauti Musa. Mungu akamwambia Musa, chukua mkono wako weka, utakapokamata mkono wako kila unyoa nikupe miaka 100. Musa na maana hata leo angekuwepo, ni miaka milioni ngapi hiyo? Lakini Musa alikufa, tutakuja kueleza siku nyingine kifo chake. Lakini Musa alikufa. Wewe nani? Siku ambayo Mungu anasema itakapofika kiyama, watu baada ya kufa, nikumalizia ujue watu watafufuliwa. Na maeneo mawili ni muhimu sana uyajue Muislamu. Duniani unaishi na watu, utatembea na watu, lakini kuna maisha ya barzakh, maisha ya kaburini. Mtume anasema kaburi ni miongoni mwa mashimo ya motoni kwa watendao mabaya, na ni miongoni mwa shimo la peponi kwa wanaomcha Allah. Kabri wallahi litapanuka na utaishi na Mungu anasema utakachokitaka utapata mle kaburini. Kaburini humo baba ni kituo hatari kinatisha. Kituo cha pili, siku ya kiyama. Siku ya kiyama ni balaa, siku ambayo Mungu mwenyewe amesema atauliza, wako wapi wafalme? Wako wapi watoto wa wafalme? Wako wapi? Siku hiyo mashehe hawatakuwepo, wafalme hawatakuwepo, watu hawatakuwepo, matajiri hawatakuwepo, wala mali haitomsaidia mtu, ila ni ucha Mungu wake. Siku ambayo Mungu atauliza, wako wapi wafalme? Wako wapi watoto wa wafalme? Wako wapi mabwana wakubwa? Wako wapi matajiri? Hakuna baba. Ardhi yote imetulia, watu wamesimama swafu hadi swafu. Na siku hiyo ndio siku ambayo hakuna nabii atakayeingia peponi ila ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na umma wake. Allah tujalie tuingie na mtume huyu jana. Siku hiyo ndio siku ambayo itakuwa ni ya huzuni, siku ambayo mama mwenyewe atamtupa mtoto na mtoto atamkataa mzazi. Waislamu, haya mambo yapo, yataendelea kuwepo na yatasemwa, na msifikiri ni maneno ya kufikirika. Yapo, yapo, yapo. Kiyama kipo, kabri ipo, mauti yapo. Na mauti jeneza lisikia lipo kwa jirani, usifikiri, usiombe likaingia kwako. Na mauti yasikia fulani yuko sakarati mauti, roho inatoka, usiombe sakarati mauti ikawa kwako. Unaweza ukajuta, na ni wakati mgumu sana. Hakuna maumivu kama roho inapotoka. Na Mungu ameapa kwa malaika wanaotoa roho za watu wabaya na roho za watu wema. Mungu tumuombe sana, tujalie tuwe miongoni mwa watu wema, roho zetu zitolewe kwa imani, kwa huruma. Waarabu na Waislamu wote duniani. Uislamu si mali ya Waarabu, na kithirisha wazi. Lakini Waarabu bado wana majukumu na wana sababu ya kutajwa, kwa sababu ndio nchi walizoishi mitume. Ili imani yetu ikamilike, lazima twende huko kwa Waarabu, tukubali tusikubali. Ndio headquarter, makao makuu ya Uislamu, Arab country, na ndio sehemu ambayo mitume waliishi, Arab country. Na ndio maana nataka nikumalizie mfano wa mwisho. Unaweza wewe ukaamka asubuhi ukavaa suruali na tai ukafunga suti vizuri, ukaenda bashe kunywa pombe na suti, wallahi watu hawakushangai. Lakini leo hii vaa kilemba na kanzu, fuga na ndevu, uvae kilemba chako safi, nenda ukakae baa, huku unazungumza Kiarabu, watu watakushangaa, shekhe vipi bwana? Tena hata wale walevi ambao watakukimbia kwamba bwana hatutaki matatizo, kanywe kwa ondoka. Sababu mavazi uliyovaa wasiokuwa Waislamu wanakubali ni mavazi ya heshima, mavazi ya uchamungu. Ndevu, kilemba, kanzu, hagali yako ni mavazi ya uchamungu, na mavazi haya yako Middle East kwa Waarabu. Na ndio maana ukija hata nchi zetu za Kiafrika, wallahi Waislamu nakwambia ni kweli, ukimkuta Mwarabu yuko baa na kunywa, watu wanashangaa, na huyu Mwarabu naye anakunywa, na huyu Mwarabu naye anakunywa. Watu wanashangaa kwa sababu imeshajengeka itikadi kwamba Waarabu ni watu wa dini. Sisemi Waarabu hawafanyi maovu, naomba mnielewe, kwa sababu watu wa kawaida yetu ni kulishana maneno tu. Sisemi Waarabu hawatendi dhambi, madhambi na maovu. Nasema jinsi ilivyojengeka kwamba kuna jamii ambayo imetoka typical kwenye dini. Ni sawa na kumkuta Msomali yuko baa, watu wanashangaa, huyu Msomali anakunywa pombe. I see. Yani watu wanashangaa. Ni sawa na uende kwetu Mbeya, ukimkuta mtu anakula nguruwe utashangaa vipi sasa? Wakati nguruwe pale ndio kwao. Lakini ukienda Zanzibar au Pemba, shekhe, ukimkuta mtu anakula nguruwe, watu watashangaa. Jamani, Mpemba anakula nguruwe? Allahu akibaru. Wewe bwana vipi wewe? Unaishije na wenzio? Yani watu watapata maneno kukuuliza. Kwa hivi ndivyo ilivyo hata hizi dini ni zina misingi yake.
Mimi nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuyasema haya, nimuombe Mungu ayathibitishe, atupe ucha Mungu ili kiyama kitakapofika tuingie peponi na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ukweli wa dhati, dini Afrika inadhililika. Waarabu mna uwezo kujenga dini popote pale kwa pesa mlizonazo. Yaani mimi nasema wazi, nimekaa Waarabuni nimeona mna pesa. Mnaweza mkamtuma hata mzungu, mzungu kaleta hiki, mna uwezo. Lakini tatizo ni kwamba mjiamini na mjitambui, hamjikubali. Lakini mna uwezo mkubwa sana Waarabu. Sisemi Waarabu wote wana tabia hizo za hapana. Wako Waarabu wacha Mungu kabisa. Ndio wanaojenga jenga misikiti kwa Afrika. Ndio wanaohangaika kujenga madrasa maskini. Hawa ndio wale Waarabu wachache wacha Mungu. Je, kama wote na watawala wangekuwa na wacha Mungu, hivi dini isingesimama kwa Afrika? Sio isimame eti tuhukumiane kwa kitabu. Kusimama yani kuonesha vyanzo vya dini, mahospitali, mavyuo na kadhalika. Mimi niwashukuruni sana, hii ni part 2. Endelea kusubscribe, kucomment, kuangalia mambo mengine mengi yanayotoka kwenye kinywa cha Mwaipopo mimi mwenyewe. Na nishukuru sana. Niwashukuru sana Waislamu. Namba zangu za simu ziko hapo, ipo ya Voda hapo, iko ya Tigo. Unaweza uka comment kama unahitaji kuongea na mimi unapiga tu. Mimi sina kiburi wala siwezi kuwa na kiburi, na naomba Mungu anionyeshe kiburi, sababu kiburi sio sehemu ya dini. Kiburi ni fadhila yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa ninapokosea nipigie simu niambie Sheikh Mwaipopo ulikosea hapa. Niko tayari kukubali makosa. Mimi sio malaika, mimi ni binadamu. Na mja mwema ni yule anayekubali makosa kwa haraka na akatubia. Mimi naomba tu Mungu atufanye kwa kweli, atufanye wamoja, aturahisishie roho zetu zitoke kwa huruma, na atupe maisha mazuri duniani na kesho peponi, atuingize janna na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.